Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine leo hii uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita umeweza kuchukizwa na hatua ambayo imeweza kuwakuta katika rali zao wanazozidi kuziongoza kwa ajili ya kuomba Watanzania kura waweze kuwapigia kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hivi sasa Watanzania wengi wanaonekana kuwa na kauli tofauti na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakuu wa chama cha CCM akiwemo Rais mstaafu Jakaya Kikwete wanavyozidi kutarajia. Kuna tukio hili limeweza kutokea kushangaza idadi kubwa ya viongozi wakuu wa chama cha CCM, kwani vijana Gen Z bila uoga wote ule wameweza kukana viongozi wa juu wa chama cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukuchezeshea kipande hiki cha video, ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja ku like video zetu ili moja kwa moja YouTube iweze kusuggest video zetu kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, kuna tukio ambalo limeweza kushangaza Watanzania wengi kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuonekana hadharani kutofurahishwa na kile ambacho vijana wa Gen Z wanazidi kukifanya katika rali za CCM. Mtazamaji wangu, miezi michache iliyoweza kupita kuliweza kuonekana jinsi ambavyo viongozi wakuu wa chama cha CCM wanaweza kulipa watu kuhudhuria rali za CCM. Dhumuni na sababu kuu ya kulipa watu kuhudhuria rali za CCM ni kwa ajili ya kuandaa kamera kipindi na wakati zitakapokuwa zikipeperusha habari katika mitandao ya kijamii, ili baadhi ya Watanzania waweze kuamini kwamba umaarufu wa chama cha CCM bado uko imara kama kipindi na wakati ambapo Rais Magufuli alipokuwa akiongoza rali zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Ila mtazamaji wangu, hilo ni tofauti kabisa. Rali za CCM na rali konradhi, rali za CCM chini ya Rais Magufuli aliyeweza kuaga dunia na hivi sasa rali za CCM chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni tofauti kabisa. Mtazamaji wangu, wakati ambapo Mheshimiwa Magufuli alipokuwa akipiga kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kuliweza kuwa na chama pinzani ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akipigania nafasi yake pia kwa nia ya kiti cha urais, ila Magufuli hakuweza kuchukua nguvu kupita kiasi kwa ajili ya kumweka gerezani Mheshimiwa Tundu Lissu ama kukazia chama chochote kile kisiasa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu, jambo ambalo ni tofauti kabisa na linalozidi kushuhudiwa hivi sasa chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Tundu Lissu akiendelea kushikililiwa huko gerezani, huku chama Chadema mwenyekiti wao ambaye ni Mheshimiwa Lissu kuwekwa gerezani na hata nafasi ya kupiga kampeni mikoa mbalimbali katika Jamhuri ya Tanzania ameweza kunyimwa, huku vyama dhaifu vya upinzani ndivyo ambavyo vimeweza kupewa fursa ya kuongoza rali mikoa mbalimbali, jambo ambalo Watanzania wengi hasa vijana wa Gen Z wameweza kutofautiana nalo kabisa na kutupa lawama kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM, Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kuna jambo zito ambalo linazidi kujitokeza hapa kuhusiana na jinsi ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyozidi kupiga kampeni zake. Mtazamaji wangu, hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania kuna tukio zito ambalo liliweza kumkuta mwanachama wa hapo awali Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa kutoweka kwake katika njia iliyotatanishi. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, isingekuwa Jambo hili kutokea chini ya uongozi ama kipindi wa kampeni za Rais Magufuli. Watanzania wengi wanazidi kulaani na kudai ya kwamba ingekuwa Mheshimiwa Magufuli asingeruhusu mwanachama wa muda mrefu wa chama cha CCM kutoweka na hakuna kiongozi yoyote yule anayezidi kutilia maanani kwa ajili ya kufahamu aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani ripoti iliyoweza kutolewa na vyombo vya habari vimeweza kuthibitisha ya kwamba wameweza kufungua file ya kesi yake Mheshimiwa Humphrey Polepole na uchunguzi unazidi kufanyika. Ila ukijaribu kulinganisha leo hii imekuwa takriban siku 12 baada ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, hatua ambayo Watanzania wengi wanazidi kukashifu na kuizungumzia na kuomba viongozi kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jakaya Kikwete waweze kuingilia kati swala hili la kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila wao wanazidi kuendeleza rali bila kuonekana kujutia kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Wengi wakiuliza, je, imeweza kusababishwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole kukosoa chama cha CCM na pia kukosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambapo Watanzania wengi wanazidi kuamini yale yote yaliyokuwa yakizungumzwa naye Mheshimiwa Humphrey Polepole dhidi ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa katika nafasi kubwa kwa serikali ijayo, hatua ambayo Watanzania bado hawajaweza kuizungumzia kwa undani ama kuiangalia kwa undani, ila Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuweka hadharani vile vile kuzungumzia suala la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Je, haya huenda yakawa ndiyo mambo ambayo yaliweza kuchangia kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila Watanzania wameweza kuchukizwa na hatua ya viongozi wakuu wa chama cha CCM kunyamazia kimya swala hilo lake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole kuna mambo aliweza kufahamisha Watanzania ni kiongozi gani sahihi waweza kukubali kumpigia kura, na iwapo kuna mabadiliko yatakayoweza kufanyika basi ni radhi waweze kuingia katika maandamano ya kupinga kiongozi huyo, hatua ambayo hivi sasa inazidi kuambatana na kile ambacho vijana wa Gen Z wanazidi kukizungumzia katika mitandao ya kijamii ya kwamba Oktoba 29 hakuna kutik bali kutakuwa na maandamano, hatua ambayo iliweza kusababisha viongozi wengi kutoka katika nyadhifa mbalimbali kuingilia kati kuzungumzia swala hili, ambapo mwisho siku inaonekana vijana wa Gen Z kuwa na nguvu katika kipindi na wakati ambapo uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita unazidi kujaribu kupata uungwaji mkono, ila hilo halizidi kuonekana likitokea, ikionekana wazi Watanzania wameweza kuamua kuchukua mkondo mpya na tofauti kabisa kwa siasa za jamhuri yetu ya Tanzania. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ni vyema wewe hapo kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na swala nzima ama swala hili la maandamano dhidi ya chama cha CCM, na iwapo chama cha CCM kisingependa mabadiliko, ni vyema kufanya reforms ambazo zimekuwa zikipendekezwa hata kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.